Bwana Yesu asifiwe wapendwa, mtazamaji wa Aluwema TV Kenya, naitwa Pst Alumoli Wechuli Maxwel na leo nimeokoka, Kristo ni Mwokozi wa maisha yangu. Nataka tuangalie kwamba sisi ni chumvi ya dunia, but before that let us pray in the name of Jesus. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu mwema, wewe ni Baba wa milele unayetupenda, unayetujali siku zote katika maisha yetu. Baba, tunapoingia katika kipindi hiki cha neno, ukaweza kutusaidia kuelewa neno lako kwa utukufu wa jina lako. Roho Mtakatifu akaweza kututawala na kutuongoza kwa jina la Yesu Kristo tuomba tukiamini, amen. Karibu tena sana. Mimi naitwa Alumoli Wechuli Maxwel, pastor. Nimeokoka, Kristo ni Mwokozi wa maisha yangu. Aliniokoa nikiwa mdogo na sasa ni umri ambao nimefika, siwezi sema mimi ni mkubwa, lakini nashukuru Mungu sana kwa neema yake ya msalaba ambayo inazidi kunibeba, ambayo inazidi kuniongoza na kunikweza siku baada ya nyingine, viwango hata na vingine. Leo hii nataka tuangalie neno ambalo Yesu Kristo anasema kwamba sisi ni chumvi ya dunia. Na nitasoma katika Kiingereza Matthew chapter 5 verse 23. The Bible says, verse 13 I mean. Matthew 5:13, the Bible says, "You are the salt of the earth, but if the salt loses its flavor, how shall it be seasoned? It is then good for nothing but to be thrown out and trampled underfoot by men." Yesu anatukumbusha na kutukumbusha sisi wote, hata kama alikuwa anaongea na mitume ama na wanafunzi wake, ila siku ya leo neno hili linatukumbusha sisi wote kwamba sisi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikikosa ladha yake yapasa nini tena? Ina manufaa gani tena? Bali kutupwa na ukanyagwa na wenye dunia. Therefore we are the salt of the earth. Lakini leo hii nataka tuangalie kwa nini Yesu anatuita sisi kama chumvi ya dunia. What are these distinctive characteristics? What are these distinct characteristics that characterizes salt that makes it unique and outstanding, ili kwamba Yesu akaweze kutulinganisha sisi na chumvi, akisema nyinyi ama sisi ni chumvi ya dunia katika jina la Yesu. Tunajua kwa ina shallow knowledge, tunajua kwamba chumvi inatumika katika kuleta ladha katika chakula mara nyingi, kwamba chumvi inaleta flavor ama ladha kwenye chakula. Nasi pia ina shallow knowledge like that, kwamba lazima tukaweze kuleta ladha kwenye hii dunia ambayo sisi ni chumvi ndani yake. And I want us to dive into the characteristics of this salt that makes it unique and outstanding in a way that Christ is comparing us Christians to the salt of the earth. Number one, chumvi inatumika, it is a preservative. Inatumika kuweka chakula isiharibike. In other words, salt was used to preserve food. Kuanzia kule zamani, salt was used to preserve food. Labda siku hizi kizazi hiki ambacho maybe tunakaa siku hizi mambo imebadilika, tuko na fridge, lakini zamani zile na ikakuwa ndo traditional na effective way of preserving food, kwamba chumvi ilikuwa inatumika katika kuweka chakula isiharibike, especially chakula kama meat, nyama. And similarly, Christians are called to preserve moral and spiritual integrity in a decaying world. Wakristo tunaitwa kuweka ama kupreserve spiritual and moral integrity in this world, in this generation that we are living in. Remember, we are living in a generation, the Bible calls it a crooked generation. Kizazi ambacho hakuna ladha kabisa, kizazi ambacho kimeharibika. Lakini lazima tushikilie the moral and spiritual integrity that it may be preserved from generations to generations, being the salt of the earth. Because we are living in a society that doesn't value the power of God in their lives. Kizazi ambacho hakuna mtu anashughulika kumtafuta huyu Mungu. Hakuna mtu anayeshughulika kutafuta uwepo wa Mungu katika maisha yake. Hicho ndicho kizazi ambacho tunaishi ndani. But we are supposed to stand our position to protect or preserve the spiritual integrity.
Hata kama kanisa litadharauliwa, hata kama utumishi unadharauliwa, hata kama Ukristo utadharauliwa, but we need to stand our position as Christians, as the salt of the earth, to preserve the integrity, the spiritual integrity of our faith. That is what we are called the salt of the earth. In this earth that sees Christianity as foolishness, we need to stand our position and proclaim our rightful position without compromising. Pasipo kucompromise na dhambi, pasipo kucompromise na kitu chochote, ili kwamba hata tunapokuwa hapa duniani, we represent the kingdom of God here on earth. Pasipo kuchanganya mambo, pasipo kuwa vuguvugu kama vile Shadrach, Meshach na Abednego waliposimama, pasipo na kucompromise. Hata kama wameinuka ufalme mwingine unaosema kwamba lazima muabudu miungu mingine, lakini Shadrach, Meshach na Abednego, maana walimwelewa Mungu wao, wakasimama kama chumvi kutetea ama kupreserve the spiritual integrity of their faith. We need to stand as the salt of the earth to preserve the spiritual integrity of our faith. Praise the name of the living God. Without compromising, bila kujitia unajisi. Shadrach, Meshach na Abednego hata kama waliambiwa washiriki chakula cha mfalme, wakasema turuhusu tusijitie unajisi. Pia vile wakaambiwa kwamba mwabudu hii miungu sanamu, wakasema hapana, tunamjua yule tunayemwabudu, Mungu wa mbinguni, Mungu anayeishi. Wengine wakakubali ucompromise, manabii wengine wakakubali ucompromise, ndio wakaanguka. Lakini hawa vijana wakasimama to preserve the spiritual integrity of their faith. We need to stand, brethren, so that to seek the kingdom of God to be manifested here on earth katika jina la Yesu. Na number two characteristic of salt is that salt adds flavor. It is a flavor enhancer. Salt is a flavor enhancer. In the current world, people are living without hope. Katika ulimwengu wa sasa watu wanaishi bila tumaini. Hakuna tumaini kabisa. Watu wanaishi kwa nyakati ambapo hakuna tumaini. Maana wakati mwingine wanapoangalia vile wanaomba Mungu na vile majibu yanakuja, wanakata tamaa. Hakuna tumaini, hakuna ladha, hakuna ladha kabisa. Hata tunapoishi imani yetu nini nini, hakuna ladha. Watu wamepoteza tumaini kwa sababu wamekosa ile, there is that lack of patience and endurance. Watu wamekosa tumaini. Kumbuka chumvi ni ya kuadd ladha, kuongeza ladha pasipo na ladha, kuongeza ladha pasipo kwa chakula ili kwamba ikaweze kupendeza tena. Kama sisi tukiwa Wakristo, ni kwamba ni jukumu letu, it is our collective responsibility to add flavor where there is no flavor, to add hope, to bring hope where there is no hope, to bring light in darkness. Maana watu wanaishi kwenye giza, watu wamefungwa na minyororo mizito, watu wamefungwa katika wamewekwa katika minyororo vifungo mbalimbali. It is our duty and responsibility as the salt of the earth, as Christians, to speak hope, to speak hope and to add flavor. In the mighty name of Jesus Christ, strengthening the church, preaching spreading the love of God and the truth and the righteousness of God, Jesus Christ. Maana Mungu ni yule aliyekuweko toka zamani, aliyesimamia wana wa Israeli, aliyewasaidia, aliyetia ndani mwao tumaini. Lazima nasi tusimame, tutie tumaini pasipo na tumaini. Mahali ambapo unapata kuna roho ya kifo, unanena uhai. Mahali ambapo kama vile Ezekieli, maana alikuwa chumvi ya dunia. Mahali ambapo palikuwa na mauti, mifupa imekauka kabisa, hakuna tumaini tena. Ezekieli akatangaza, akatabiria mifupa mikavu, nayo ikaishi. Hiyo ndiyo kazi ya chumvi ya dunia. You bring hope where there's no hope. Maana yapo matumaini makubwa kwa mti ambao umekatwa, maana kwa harufu ya maji utachipuka tena. Hilo ndilo tumaini la Mungu ambalo lafaa tupeane katika maisha ya waaminio ama watu wasioamini ambao wamepoteza tumaini. Lazima tueleze kwamba Kristo ndiye yupo, na analeta tumaini mpya mahali ambapo pasipo na tumaini. We add flavor, we enhance flavor in food, we enhance flavor on earth in the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu tukaweze kusimama wapendwa, pasipo na kuyumbayumba, pasipo na sisi wenyewe kukosa tumaini. Maana utaongezaje tumaini pasipo wewe mwenyewe kuwa na tumaini, Mkristo? Remember here, this topic I'm addressing you people who are born again. Wewe ambaye umeokoka na umemtii Yesu Kristo katika maisha yako, wewe ndiwe na kuongelesha siku ya leo ya kwamba we are now the salt of the earth, to enhance flavor in the earth, to bring hope where is no hope, in the mighty name of Jesus. The number 3 characteristic of salt, maana tumeitwa chumvi ya dunia. The number 3 is that salt is considered to be pure. It is the purity of salt that makes it distinct. Chumvi inaonekana ama it is considered to be pure. And oftenly the color of salt is white. Kumaanisha kwamba ni chumvi haijatiwa doa lolote, halijatiwa unajisi wowote. Now as our brethren in the house of the Lord, in this earth that is full of impunity, lazima tusimame with all the purity, tukaweze kusimama kama chumvi ya dunia. Na mara nyingi ukiona chumvi, mtu ukienda dukani kununua chumvi, I wish I had salt here, ningekuwa na chumvi hapa, kwamba ukienda kwenye duka ama sokoni kununua chumvi, si kama ukienda kununua kitu ingine kama avocado. Maana utapata avocado, mtu anakuja anafinya finya, anafinya finya, aone kama imeiva. Hata kitu ingine mpaka mtu anakuja atest, hii watermelon iko sawa. Lakini chumvi yenyewe imeshajiprove kwamba it is pure and right for human consumption. Sijui kama unaendanga sokoni una test chumvi ndio ununue. No. Because it has proven itself. It has proved itself that it is pure for human consumption. We need to lead a holy life, life that is acceptable to our Lord Jesus Christ. Maisha ambayo hatuja compromise, maisha ambayo hatujajitia unajisi, maisha ambayo hatujasimama tukiwa na madoadoa, bali tumesimama kwa utakatifu wote, with all the holiness and righteousness. Maana Mungu wetu ni mtakatifu. Kama sisi tukiwa chumvi ya dunia, lazima basi tuishi katika utakatifu wote tukiwa Wakristo, pasipo kwenda huku na huku. Maana hilo ndilo kanisa la Laodikia lilikuwa vuguvugu, sio moto, sio baridi. Walikuwa wanajaribu kucompromise na mambo ya dunia, wanaingia katika dhambi. Biblia inauliza, je, can a stream produce clean and dirty water at the same time? No. Chemichemi moja haiwezi kutoa maji safi na maji chafu at the same time. Lazima tuamue iwapo kwamba tutatumikia katika unajisi wa dunia ama tutaishi katika utakatifu tukiwa chumvi ya dunia, pasipo kutiwa unajisi, pasipo kutiwa madoadoa, tukiwa chemichemi tukaweze kutoa maji safi ambayo haija compromise, pure water that is worth the glory of God in the mighty name of Jesus. Ndipo pia Yoshua akauliza wana hao wa Israeli kwamba amueni siku ya leo ni nani mtakayemtumikia, kama ni Mungu wa mbinguni ama ni miungu mingine. Lakini akasema, mimi na nyumba yangu nitamtumikia Mungu aliye mbinguni. Therefore, brethren, we need to lead a holy life that is acceptable before the Lord, that is worth the glory of the Lord in our lives, in the mighty name of Jesus. The number 4 characteristic of salt, maybe watu wa zamani, watu wa siku hizi hawataelewa sana. Gen Zs hawataelewa sana. The millennials kurudi nyuma wataelewa kwamba chumvi ilitumika katika uponyaji. In healing, salt was used in healing, and more proper, and to be specific is that it was used in healing wounds. Majeraha, vidonda, ungewekewa chumvi, Hata kama utaruka juu, hata kama maana ni kali, lakini chumvi ilikuwa inatumika kuponya majeraha na vidonda katika mwili. Bwana Yesu asifiwe. Now as the brethren, as Christians, as the salt of the earth, we are called to bring healing in people's lives, to bring reconciliation, to preach peace in the people's lives. Maana mahusiano mengi katika maisha ya mwanadamu yameharibiwa. Mahusiano katika wanadamu na wanadamu wengine, mahusiano katikati ya Mungu na wanadamu yameharibika. It is our collective responsibility as the salt of the earth to bring reconciliation, to bring the healing of relationships between God and men, and men and men. Praise the name of the living God. It is our responsibility to preach the peace of God. The Bible says the peace of God that surpasses all human understanding. It is our responsibility to preach that peace, to bridge the gap between people and people, to bridge the gap between people and God, so that people and God, our men and God should be in one sense of thoughts. Wakaweze kurudiana tena mahusiano hayo. Na hiyo ndiyo kazi ambayo Kristo Yesu alikuja kuifanya msalabani. Akaweze kuleta reconciliation, the healing of the relationship between God and human being. Na lazima, kwa sababu alitufilia msalabani akakamilisha kazi hiyo, lazima sisi tukaweze kuambia watu, aminini Yesu, uhusiano wako na Mungu ukaweze kurejeshwa. Tubuni dhambi, uhusiano wenu na Mungu ukaweze kurejeshwa. Ishini vizuri na watu, uhusiano wenu na watu wengine ukaweze kuwa sawa. Maana tusipofanya haya, ndipo unaona divorce imekuwa mingi katika maisha yetu. Ndipo unaona breakups zimekuwa mingi katika ulimwengu wa sasa. Kwa sababu wanadamu ama kwa sababu Wakristo wamenyamaza, wamesahau their collective responsibility as the salt of the earth. But if we stand and remind ourselves of our responsibility as the salt of the earth, we will bring healing in the relationships and bring reconciliation in the relationships and preach peace and bridge the gap between people and other people, between men and God, in the mighty name of Jesus. Kwa uwezo mkuu wa Mungu tutafanya hayo, iwapo kwamba tutajielewa kwamba sisi ni chumvi ya dunia, na chumvi ilivyotumika katika uponyaji hata katika vidonda. Kuna watu ambao wanaishi lakini na vidonda mioyoni mwao. Kuna watu ambao wanaishi na machungu katika mioyo yao. Kuna watu wanaishi na pain katika mioyo yao. Lazima tukuje kama chumvi ya dunia tuambie, God loves you my brother. God loves you my sister. There is no way utaishi hivi na Mungu yupo. Amini Mungu tu na utaishi. Yaani tutie tumaini hilo. As we add the flavor, we bring healing in the wounds of people, because people are living in pain. People are living in agony. People are living in desperation. People are living in despair. But it is our collective responsibility as the salt of the earth in the mighty name of Jesus. And now the last characteristic of salt is that salt creates thirst. Yes, kwamba chumvi inaleta kiu. Mara nyingi ukisha kula chakula kilicho na chumvi ni kwamba unahisi kunywa maji sana. Because this salt has created thirst in your heart or maybe in your life. Chumvi hii imefanya umekuwa na kiu. Nasi tukiwa wanadamu ambao tumempokea Kristo Yesu, sisi tukiwa ni chumvi ya ulimwengu, lazima tufanye watu wawe na kiu ya kumtafuta huyu Mungu. Lazima tufanye wanadamu wawe na kiu ya kumpata huyu Yesu through our character of the new man, through the righteousness that we hold, through the holiness that we walk into, through the purity ways that we go through.
We must now make people thirst of this word of God. Watu wakaweze kuwa na kiu la kulisikia neno la Bwana. Wanapotazama maombi yetu, matendo yetu, wakaweze kumtukuza Mungu. Wanapotazama kuenenda kwetu, muonekano wetu, kuongea kwetu, wakamtukuze Mungu tu. Wanapotuangalia wakamtukuze Mungu, wawe na kiu ya kumpata huyu Mungu. Wapendwa, wawe na kiu ya kumtafuta huyu Mungu katika maisha yao, ili kwamba akaweze kuwasaidia katika jina la Yesu. Let people be thirst of the kingdom of God through our lives in the mighty name of Jesus. And lastly, now that we are done with the characteristics, lakini kwa uwezo wa Mungu, hebu na Mungu akusaidie. Unaweza angalia chumvi hivi, nataka leo hii hata ukimaliza kuwatch hii, kwamba chukua chumvi na uiangalie na uambie Mungu niongeze another characteristics. What can I do to become the salt of this earth? Ni nini hiki naweza fanya? Na Mungu atakufunulia, maana Mungu yeye ni mwaminifu kwetu. Huwezi muomba samaki na akupee nyoka. Kwa hivyo katika jambo la mwisho ni kwamba Wakolosai, Paulo kwa Wakolosai, Colossians chapter 4 verse 6. The Bible says, let your speech, tuanzie 5, walk in wisdom toward those who are outside, redeeming the time. 6, let your speech always be with grace, seasoned with salt, that you may know how you ought to answer each one. Paulo analiambia Kolosai, analiambia kanisa la Kolosai kwamba wacha maneno yako yakolee munyu, yawe na neema, yakolee munyu, ili kwamba uweze kujua vile unaenenda na watu wa dunia, kuwajibu ama kuwaelekeza, kuwaonya katika kuwaelekeza. Let your mouth or your speech be seasoned with grace, seasoned with salt, ikuwe imejawa na neema na imekolea munyu katika jina la Yesu. Tunahitaji Mungu atusaidie kwamba vinywa zetu zikakolea munyu, maneno yetu yakatiwe neema ya Mungu. Tunapokuwa chumvi ya dunia, maneno yetu yakikolea munyu, ndipo tutakuwa wenye kulinda or to preserve the spiritual integrity of the kingdom of God in this crooked generation. Vinywa zetu zikitiwa munyu na kujawa na neema ya Bwana, ndipo tutakuwa the flavor enhancers, kuleta ladha pasipo na ladha, kuleta tumaini pasipo na tumaini. Vinywa zetu na maneno yetu yakijawa munyu na kukolewa na neema ya Bwana, ndipo tutaishi katika utakatifu with all the purity katika maisha yetu. Ndipo tutaenenda katika utakatifu wote, maana hatutakubali kujitia unajisi. Mungu anaambia Yeremia kwamba ukitaka kinywa chako kifanane na changu, ondoa maneno ya bure. Kwa hivyo lazima tuchunge our speech. Maneno ya kinywa changu wacha yatawaliwe na wewe Bwana. Namba 4, kwamba ili kwamba tukaweze kuleta reconciliation and healing and peace preaching in this generation, lazima vinywa zetu zikolee munyu. Another thing, ili kwamba tukaweze kufanya watu wakamtafute Mungu, wawe na kiu ya kumpokea huyu Mungu, lazima vinywa zetu na maneno yetu yakolewe munyu, yatiwe neema, should be seasoned with grace. Maana peke yetu hatuwezi, peke yetu wapendwa hatuwezi, peke yetu tuweze enenda vile tunataka, tuweze enenda kwa mawazo yetu, kwa akili zetu, kwa msisimuko, lakini hiyo mwisho ikawa ni bure, ikawa ni vanity. Maana Suleiman anasema nimetazama yanayofanyika chini ya jua, na yote ni vanity, yote ni bure, yote ni ubatili. Twaweza kuenenda kwa mawazo yetu, twatamani tu impact watu, Tutamani tupendeze wanadamu, tutamani tupendeze hata kanisani, lakini pasipo na kuwa na nuru ya Bwana na kuwa na usaidizi wa Mungu na neema ya Bwana katika maisha yetu ikaweze kutusaidia, ni kwamba itakuwa ni bure, tutachoka mwendoni. Lazima tumtafute huyu Mungu katika roho na kweli. Roho wake akaweze kutuelekeza, Roho wake akaweze kutufunulia, Roho wake akaweze kutupa nguvu na kibali chake katika maisha yetu, katika jina la Yesu. Ndipo ili kwamba tusiweze kuenenda katika hali zetu za roho za mwilini tu, maana katika mili zetu na mawazo yetu na msisimko wetu na kufikiria kwetu na nguvu zetu tutachoka. Na ukisha choka ndipo utapata watu wameiacha imani na hata wametoroka kanisani, kwa sababu walienenda kwa mawazo yao, walitamani kupendeza wanadamu kwa mawazo yao. Lakini ili kwamba tuwapendeze hata na wanadamu nao tuwavutie waje kwa Mungu, lazima tupate hii neema ya Mungu. Tukiwa chumvi ya dunia, lazima tuwaweze kuwavutia kwa kupitia neema ya Mungu. Sisi wenyewe hatuwezi kujiunda kuwa chumvi. Chumvi haijiundi yenyewe. Chumvi ni mineral salt, it's a mineral. It cannot be refined itself. Haiwezi jileta yenyewe. Haiwezi kujimine yenyewe. Kuna anaye imine. Naye Yesu Kristo lazima we surrender to him that he may make us accomplished according to these five characteristics of salt that makes it outstanding. Lazima Bwana atufanye upya, atutengeneze mwenyewe, after mining us, alipo to fish out from the society, from the earthly things, from the worldly things. Alipo to fish out, alipo to mine, then he must refine us. Lazima atufanye chumvi safi yenye kufanya kazi yake, yenye kupendeza. Sisi wenyewe hatuwezi kujifanya kwamba sisi ni chumvi pasipo na kutengenezwa na Mungu mwenyewe katika jina la Yesu. Hebu na Bwana atusaidie wapendwa. Hebu na Bwana atuelekeze. Hebu na Bwana azidi kutufunulia katika jina la Yesu, ili kwamba tunapoenenda tusienende kwa mawazo yetu, kutamani kupendeza, kutamani kuleta uhusiano pasipo na uhusiano ama mzuri, kuleta reconciliation ile hali sisi wenyewe hatujaishi kwa standard ya chumvi ya dunia. Maana utatamani kuleta uhusiano huo, ndio watarudi, labda baba na mwana wamekosana, wewe unaenda kama third person midwife kuleta reconciliation, ndio utaleta reconciliation. Wewe utaanza kupigwa vita, maana hujulikani kwenye ufalme huu ambao unaleta reconciliation. Haujafikia standard ya Mungu ya kuwa chumvi ya dunia. Hebu na Bwana atuneemeshe, hebu na Bwana atusaidie. Maana watoto hawa, mtanikumbusha jina hapo kwa comment section. Ni watoto gani hawa wana wase, jina ni gani, ambao walienda kutoa mapepo na wakapigwa? Maana waliwauliza, tunajua Yesu na nyinyi ni kina nani? Kama ni huyu tunamjua, na nyinyi ni kina nani mmekuja kutufukuza hapa? Is it wana wa Cephas ama? Mtaniambia kwa comment section. Wakapigwa, mapepo ikawapiga, maana wako wamefika kiwango, the standard of being the salt of the earth, of bringing of preserving, of bringing the flavor, of showing the purity, of bringing healing, of creating thirst. Hawakuwa wamefikia hiyo viwango vya kuwa chumvi, na walipojaribu kujiweka hapo wakapigwa. Hebu na Bwana atutie neema yake. Hiyo Kolosai inasema, let your speech always be with grace. Therefore, brethren, without the grace of the Lord, we can try hard, we can try with our own vessels, we can try with our own power, we can try with our own energy, but in vain. It is only God who can help us. Si Mungu atusaidie, Mungu atuwezeshe. Unapoomba kwamba muombe Mungu tu akuweze kufanya chumvi ya dunia hii ukaweze kuwa kamilifu, Mtu wenye kupata kibali hapa na kule mbinguni, katika jina la Yesu. Nataka tuombe na mtu mmoja katika jina la Yesu. Na hutaweza kuwa chumvi ya dunia kwamba kama bado haujaishinda dunia. Vipi? How? Why? How? Hautashinda dunia kama haujakubali kusimama kwa Yesu. Nimesema hautakuwa chumvi ya dunia kama bado haujaishinda hii dunia. Na hautaishinda hii dunia kama bado haujasimama kwa Yesu akaweze kukuwezesha. You need Jesus Christ in your life. Wamhitaji Yesu Kristo katika maisha yako. Wamhitaji mfalme wa wafalme ambaye ako na uwezo, ambaye aliyashinda hata na mauti, akaweze kuwezesha kushinda dunia hii. Maana mwili huu unajaribu kupigana na roho yako isiweze kuenda mbinguni, iishie hapa tu. Lazima ukubali Kristo Yesu katika maisha yako akuwezeshe kwamba ukaishinde dunia na ukawe chumvi katika hii dunia isiyo na ladha, katika jina la Yesu. Ukalete ladha pasipo na ladha, ukalete tumaini pasipo na tumaini. Jaribu kufikiria hii mwezi mwaka vile ilianza. Ni nani ambaye umemkalisha chini ukamwambia, ndugu yangu Mungu anakupenda, ndugu yangu Mungu anakujali, hata kuacha hata mwisho wa dahari? It is our responsibility to bring hope, to preach peace and also to lead a pure life. Baba, katika jina la Yesu, Jehova, asante Mungu mwaminifu, Baba wa rehema na Mungu wa milele. Wakati huu Mwokozi, nakiri wema wako na ukuu wako katika maisha Bwana. Ukainuliwe kwa huyu mtazamaji ambaye amelisikia neno lako kwamba yeye ni chumvi ya dunia. Zidi kumuongoza na kutuongoza si wote Bwana, tukaweze kufikiria utimilifu wako Mfalme uliopatikana Golgotha msalabani. Tujaze neema yako katika jina la Yesu Kristo, kupitia Roho wako Mtakatifu tukaweze kuelekezwa na kufundishwa nawe Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Bariki watazamaji wa Aluwema TV Kenya na Aluwema TV Kenya Bwana, ukaipanulie mipaka kwa uwezo wa jina lako. Kwa jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen, amen. May God bless you so much. Mungu akubariki, akuzidishe neema yake na kibali chake. Naitwa Alumoli Wechuli Maxwel, nimeokoka, Kristo ni Mwokozi wa maisha yangu. Tupatane comment section. Je, umebarikiwa na neno la leo? Je, Mungu amezidi kukuongelesha vipi? Je, umeshika the characteristics of salt as now you are the salt of the earth? Hebu na Bwana akusaidie. Please also share this video so that it may reach other people to be blessed together in the mighty name of Jesus. Remember to subscribe to Aluwema TV Kenya.